Is my brother and I love him so much. Nimeshiriki katika kazi yake pia. Why is the biggest song and I love him. He's just humble. Unajua mimi napenda the way he's humble and my role model too. Unajua mkiwa katika mahusiano kila mtu anatamani, inafika wakati kila mtu anatamani kumuonyesha mwenzie kwamba usinichukulie poa, right? Kwamba hata mtu fulani mie ashai kunitongozaga. As gentleman, ukisikia hivyo vitu I think sio kitu kizuri kukivipeleka katika public. Unajua Ben Pol mimi tunaheshimiana, angeniambia tu bana bro, wife bana kaniambia hivi na hivi. Mimi nikamwambia no, no, that's not true. Kwa sababu I believe I know ni mwanamke wa Ben Pol, mimi nimemfahamu kabla hajafahamiana na Ben Pol. And she knows me kabla hajamjua Ben Pol like 3 years ago. Yani kuna vitu nikivizungumza kwenye media vinaweza kuvunja hata mahusiano. Maybe Shemletu kaamua kuzungumza hivyo, kumwambia bro, kumwasha bro kwamba usinichukulie poa, but mimi sio mpumbavu nione watu wapo katika mahusiano ni serious, alafu nianze tu kumtext mwanamke.
Unaona wana umuhimu gani?
Wow, nitakujibu hilo lakini nisingependa iwe i compare kwa sababu eti Ali kasema mimi niseme, kwa sababu Ali pia hata wakiulizwa kuhusu Harmonize hapendi kuzungumzia, so huenda hapendi hata mimi pia nimzungumzie. Yes, mtu Ali. Well, Bodyguard kwangu mimi I think labda nizungumze kitu kimoja. Mimi ni kijana lakini pia na mimi nimetoka katika mazingira ya shida sana. And lakini pia hata watu ambao wananizunguka na mimi nimetoka katika mazingira ya shida sana. Alafu mimi ninachoamini kuwa vijana tukiwa pamoja, tukiungana kwa pamoja tunatafuta riziki. Mfano, leo niko na Mudi mnyama mkali hapa. Mudi mnyama mkali ana watoto wawili nyumbani, ana mke. Lakini pia niko na Buda Mkaksi, Buda pia na familia yake ana mke. Lakini pia niko na Don Chambo na bro hapo. Tambua wote wana familia zao. Hivi imagine wasingekuja leo Dodoma kwenye show, wakawa watu wako Dar es Salaam, familia zao zingekula nini? Zisingekula. Lakini pia my last tattoo nimeandika jina la mpenzi wangu Sarah. Sarah kwa sababu gani? Mimi tangu nimepata akili sijawahi kuwa katika mahusiano ikafika miaka 3. Me and Sarah right now we are 3 years old.
Nice.
So tuna miaka 3, lakini ni mwanamke ambaye she love me and she support me and I appreciate. Naposema kusupport ni mwanamke ambaye anifanya kuwa nikiamka asubuhi just feeling comfortable. Sijawahi kuona hata kimessage mtu anatuma na vitu yani kama anazungumza na watu I don't know, but sijawahi kuona ni sijawahi hata kuhisi kwamba labda kuna vitu anafanya different. So namheshimu, nampenda pia, lakini pia amekuwa na mimi sambamba. Kazi yetu ni ngumu sana, kazi yetu ni ngumu sana. Lakini pia wanasichana wanakuwa ni wengi, sometimes namkosea na vitu kama.